Tena mtazamaji, hizo ni baadhi tu ya taarifa ambazo tunakuandalia, zitakuwa tayari mwendo wa saa 1 kwenye taarifa za KTN leo. Moja kwa moja tuelekee katika afisi zetu za katikati mwa jiji I&M, tuzungumze na Danstan Omari ambaye ni wakili. Je, unakubaliana na Alutalala, Dr. Alutalala kwamba hakuna pengo kwenye sheria? Tatizo ni wanasiasa ama viongozi ambao wanatuongoza. Msimamo wako ni upi?
Kwangu mimi sheria iko kamili, sheria ziko sawa, hamna mwanya, hamna pengo. Yale yaliyomo kidogo ni mikwaruzo kidogo ambayo haiwezi zuia wafisadi kukamatwa. Jambo lililo la kukera zaidi kwangu mimi naangalia kwamba serikali tulionayo ina vipengele vitatu. Kuna serikali ya judiciary, kuna serikali executive na legislature. Haya ni maono yaliyoanzishwa na muundaji wa serikali Montesquieu, mwanafalsafa wa sheria aliyokuwa anaitwa Montesquieu. Hizi sehemu tatu lazima ziangaliane, zichunguzane, ziweze kupata usawa katika utekelezaji wa kazi zao. Tuanzie na serikali inaundwa vipi? Kwangu mimi sijatoka kwenye ule msimamo kwamba sisi wa Kenya ndio wakulaumiwa zaidi kuliko viongozi. Tuangalie ni viongozi wapi tunawachagua. Wale wanaokuja kwetu kutuomba kura, wakitupa manifesto, wakitupa timelines, wakitupa strategic plans, hatuwachagui. Tunaowachagua ni vidubwasha vinavyojua kucheza dansi na vinavyovalisha manguo za sarakasi. Wale wanaojua matusi zaidi, wao ndio tunaowachagua. Basi wakienda pale, tutakuwa na serikali ipi? Kwa hivyo mimi, kosa ni sisi. Lazima tutafute ni nani mwenye kumchagua anayeelewa maono na shida za taifa ziko wapi. Hizi taasisi nimezizungumza za DPP, rafiki yangu amezungumza kuhusiana na yule DPP na kusema kwamba hatoshei ile nafasi kwa sababu babake ni nani. Sikubaliani. Ule alichukuliwa jina lake lilienda bunge. Ule mbunge tuliyemchagua kwa kutuimbia, kwa kutuchezea, kwa kutuvalia magwanda ya sarakasi, hakuweza kudadisi na kumpiga msasa yule ambaye tunamwambia sasa hajui kazi. Nini nafanyika? Tunamhitaji mtu ambaye amepewa kazi, hastahili ile kazi, aifanye kazi kivipi? Makosa ni mwananchi. Kurekebisha taifa hili lazima tuwachague watu wenye mantiki, watu wenye msimamo, watu ambao wanaweza simama na kusema hili halitafanyika.
Hivyo shida ni wanasiasa.
Angalieni kwa mfano waziri kama Matiang'i, utaona nyayo zake katika kila pembe akiwa waziri wa elimu. Kwa nini yeye afanye kazi, mawaziri wengine hatujui hata kama wamo ama walienda wapi? Kwa hivyo mimi kwangu kosa, tusielekeze vidole kwa viongozi, tujirudishie sisi, tujilaumu kwamba tumefeli mtihani wa kuwachagua watu watakaolinda masilahi yetu.
Basi shida mwanasiasa basi.
Lakini wakili, upande wa sheria ni kwamba pengine tuige mfano wa China ambapo sheria imesema kwamba mtu akipatikana kama ameshiriki katika ufisadi, adhabu ni kali mno kiasi kwamba watu wanaogopa.
Aha.
Ndio maana nasema pengine sheria ndio imelegea.
Naam.
Wakiamua leo waseme ukipatikana kama umeshiriki katika ufisadi, adhabu yake ni kunyongwa au kufungwa maisha. Je, nani atapatikana?
Kirobi, mwenye kuiunda ile sheria ni mbunge tuliyemchagua. Ule mbunge tuliyemchagua sio kama kule China ambapo wale wabunge hata hakuna kura. Rais ndiye ana nguvu za kufanya chochote anachokitaka. Sisi hapa Kenya, rais nguvu zake tumeziondoa, naibu wa rais nguvu zake zimetolewa. Lazima sheria ipitishwe ambayo inampa zile nguvu. Yule jaji mahakamani hawezi kufunga mtu maisha kama sheria haisemi hivyo. Kwa hivyo makosa yako kwenye raia. Raia wakiwachagua wabunge wanaoweza kupitisha Sheria kali, basi mahakama itapeana adhabu zile kali.
Naam, wakili.
Kama hamna adhabu kali utafanya nini?
Naam. Naam. Naam, wacha tumsikize Dr. Alutalala, anaonekana kutofautiana na hoja yako.
No, Maria Kilobi, ni kweli, unajua amezunguka mbuyu kiasi, lakini amegonga ndipo.
Unasema nini?
Amesema kwamba wale tunawachagua si wazuri, hivyo yanaondelea tulaumu sisi tunawachagua bunge wabaya.
Naam.
Na papo hapo ndipo amegonga ndipo, maana nimesema shida ni wale wanasiasa walio juu. Kwa hivyo ni wapi walikotoka? Wao walitoka kusini, kaskazini, si hoja. Hoja ni kwamba kinachotulemaza katika taifa hili na katika hizi mbio za kupigana ufisadi ni wanasiasa walio na ushawishi mkubwa. Hilo ndilo kakangu analosema pia. Na ifahamike hivi, Maria Kilobi, tusiambiwe kwamba sisi wananchi tuna uwezo kuliko wa rais, kwamba tuna uwezo wa kupigana na ufisadi kuliko naibu rais. Mbona nimesema hapa kwamba mwaka 2007 wananchi walikuja pamoja, kitendo kimoja tu, walikuja pamoja wakashika polisi, baadaye akaisha hivyo. Kwa nini? Mwananchi ni kama mtoto uliye naye kwa nyumba. Mtoto usimwambie mambo mengi, mtoto hujifunza zaidi kwa matendo ya mzaziwe, kwa kuyaiga. Vivyo hivyo wananchi hujifunza sana mwelekeo wa maslahi ya taifa kulingana na vile ambavyo viongozi wao wanavyofanya. Hivyo ukweli ni kwamba, na kakangu lazima akubali kwamba hakuna msukumo wa kutosha kutoka kwa viongozi wetu kupigana na ufisadi. Na hata yanafahamu kwamba mmoja wale viongozi wakubwa wametajwa, si leo si kesho, si mtondo si mtondogo, kila mara unasikia hao viongozi wakubwa wanatajwa kwamba fulani kapitia hapa, harufu yake iko mahali fulani, harufu yake iko mahali fulani. Sasa itakuwaje wananchi wapate motisha kupigana na ufisadi, ili hali taswira ni kwamba kule juu ndiko shida hutokea?
Tulipoongea hapo ulikosoa wananchi na ukasema kwamba wananchi wanasubiri mtu fulani awaelekeze. Wenyewe hawezi jitolea. Mtu fulani asiposema hawafanyi lolote.
Naam, off camera tulikuwa tumesema kwamba wajua, nimeulizwa swali na nafikiri hapo ndio kakangu Dunstan anasema kwamba wananchi wa kulaumiwa kwa kiasi fulani ndio, lakini si lawama kubwa.
Naam.
Kwa nini? Ukienda nchi fulani kama Korea, kuna wakati rais wao alikula mlungula baina yake na jamaa fulani, nafikiri wa Samsung. Wananchi wakaghadhabika sana kiasi kwamba walienda kwenye mji ni wakapiga kambi pale karibu wiki mbili tatu, na hakubanduka hadi yule rais alipojiuzulu. Tulete Kenya. Shida yetu kama Wakenya ni kwamba imani yetu na rasilimali yetu tumeiweka katika viongozi, si katika sisi, si katika vyombo vya dola au vya asasi. Hivyo kwamba leo hii hata kama ukisoma mtandao wananchi wamekasirika, lakini ni nadra kuwaona wakienda kwenye barabara wakisema hatubanduki hapa mpaka rais amejiuzulu, hatubanduki hapa mpaka naibu rais amejiuzulu, hatubanduki hapa mpaka Kiunjuri ameenda zake na wote wamefungwa kamiti. Kwa nini? Kwa sababu lazima kiongozi upinzani aseme, na imani yetu yote ya upinzani tumeweka katika huyu bwana mmoja Tinga. Hivyo Tinga akisema kwende barabarani, wote tutamwagika kule. Asiposema twende, hakuna anaenda. Mimi naomba labda viongozi wengine wajue kwamba hii ni nafasi. Tinga ashafanya handisheki na kuna mambo ambayo sasa haezi kuwa kipaumbele, maana yeye sasa anafanya kazi na Jubilee. Ni vipi atatuambia twende tena tuvurugane na serikali? Pia tukienda pale barabarani tuseme sasa hatufanyi lolote mpaka Kiunjuri ameenda nyumbani, hatufanyi lolote mpaka Askofu wa Bukala ameenda nyumbani, maana alala usingizi tu pale EACC. Kitu cha kwanza ni marungu na fimbo ambazo wale wale tuliochagua wataanza kutumiminia. Korea hakumiminiwa vitoa machozi. Pili, wale wale ambao tumewachagua na ambao nitakana pigana ufisadi ndio watakuwa mstari wa mbele kutupiga sisi na kutufunga. Hivyo hata ukisema mwananchi aende barabarani, jamani, wakati wa kura tumeona namna wananchi walivyokufa, nani atathubutu tena kwenda kuuawa?
Naam.
Na baba almaarufu Tinga ashasema kwamba tufanye kazi handisheki. Sasa katika huu msimu wa handisheki, hatutarajii kwamba masala ya ufisadi, masala ya wizi yatapewa kipaumbele. Maana tuliyempa rasilimali zetu za kupinga ni Raila Odinga. Na hapo ndipo ambapo tutakuwa ni wakiwa na wajane. Maana Raila Odinga akishaamua basi.
Na ndio maana hata wanasiasa wengine wanasema sheria ya kwanza Raila Odinga hakosei, sheria ya pili hakosei. Na ikiwa hujui da ukweli, angalia sheria ya kwanza na sheria ya pili, si ni imla hiyo?
Naam.
Hivyo kuna imla katika upinzani na kuna imla katika serikali.
Naam.
Mwananchi yake yashakwisha. Mola ashuke arudishe wa Yesu Kristo, atunasue kutokana na wanasiasa. Wanasiasa wanatumaliza na hatuna simile.
Naam, asante sana Dr. Alutalala Mukhwana, na vile vile asante sana wakili Danstan Omari. Tatuia radhi, tutarudi kwako, muda wetu umekamilika. Na mtazamaji, shukran sana kwa kuweza kujumuika nasi kwenye jukwaa la KTN katika muda usio